Jirani yako atufanyagi kazi ya hasara. Mwambie atufanyagi kazi ya hasara. Tunafanya kazi ya faida. Leo watu watafunguliwa. Leo lazima watu watafunguliwa. Haleluya! Wangapi wanataka watu wafunguliwe? Haleluya! Tutakuwa na maombi ya kuwafungua watu, maombi ya kuwaponya watu. Haleluya! Ili kuhakikisha mkesha wetu haijaenda kwa hasara, kwa sababu hatufanyi kazi ya hasara. Hiyo ndio salamu yangu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Yaani naona nyinyi mnanipenda zaidi. Mungu awabariki sana sana kwa kunipenda. Kwa kweli nawapenda, najisikia vizuri hasa vijana. Nikiona mmesimama hivi mmeacha vitanda, kwa kweli Yesu lazima afanye kitu. Walioacha vyote wakamfuata yeye watapata mara 100 hapa duniani kisha uzima wa milele. Na hayo aliyasema Yesu. Yesu akishasema neno halianguki. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Yesu hayawezi kupita. Kwa hiyo amini kwamba wewe umeacha kitanda na usingizi mzuri, hakika utapokea mara 100 na kisha uzima wa milele. Yesu anajua unahitaji nini. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wana nguvu. Wamemshinda nani? Yeah. Wewe kijana ukikaa vizuri kwa Yesu, uzee wako utakuwa mzuri. Lakini ukiharibu ujana wako, uzee wako utakuwa mbaya. Utasema sina furaha katika hili. Mkumbuke Muumba wako siku za nini? Kabla utakaposema Kwa hiyo ni wakati wa kumkumbuka Bwana. Kwa siku ya leo hii umemkumbuka Bwana, ukaacha kila kitu. Usimsikilize shetani na kuhubiri hubiri pale ulikosea, sijui asubuhi ulifanya hivi, mchana ulifanya hivi. Mwambie Yesu amenisamehe. Sawa? Usimsikilize shetani. Mwambie Yesu amenisamehe. Ameniambia nitapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Shika hilo. Sawa? Mungu awabariki.
Makofi kwa mchungaji, makofi mengi, makofi mengi. Piga, piga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika leo ni siku ya kipekee, ni siku ya baraka. Haleluya. Hii ni siku ambayo haitakaijirudie. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho utaenda kumwambia Mungu. Na kupitia mchungaji na mchungaji, mambo yako anza kumweleza Mungu. Mwambie Mungu tunaenda kukesha siku ya leo. Ninahitaji hili 1 2 3 na Mungu atakujibu. Ili mradi naomba katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Bila kupita shoti.